Welcome to my YouTube channel. Jina langu ni Elizabeth Sichalwe and this is Lizard Channel. So, I hope uko sawa, mimi niko sawa and glory be to God. So today I'll be talking about jealousy, wivu. Kwa nini ulikuwa na wivu? Ulimwonea nani wivu? Yaani ilikuwaje kwaje? Okay, ulivyomwona mwonea mwenzako wivu, how did you feel? And after kumwonea mwenzako wivu, ulifanya nini? Yaani ulipata nini sasa? Anyway, so today I'll be talking about wivu. Now, wivu, people say like kuna wivu mzuri, kuna wivu mbaya. Okay, sawa. But today nitakuwa naongea kile ambacho nimepanga kuongea. Well, so nina definitions kama mbili za wivu ni nini. Namba moja ni hostile toward a rival or one believed to enjoy an advantage. Ni ile hali ya kama kakuchukia, ni ile chuki, kind of a chuki ambayo unakuwa unaipata wewe kwa mtu mwingine ambaye unahisi kwamba ana enjoy, yani anapata advantage fulani. Like unamwona mtu always kama as if yuko happy always, and unakuwa unamwonea hivi, kwa nini anakuwa yupo anakuwa na wivu? Mtu kapata maybe promotion and kwa nini anapata promotion? Mtu anapendwa na watu, yani kwa nini anapendwa? Yani kwa nini singekuwa mimi? So that advantage ambayo mtu mwingine anayo, ambayo unaiona anayo, ndio kile kinachokufanya wewe uhisi wivu. And sometimes unaweza kufeel kwamba yule mtu hadeserve that advantage according to your own judgment. Like haitakiwi apate furaha, so who do you want apate furaha? Anyway, another definition ni is a feeling or state of resentment, bitterness or hostility towards someone because they have something that you don't. Ni ile hali ya chuki, uchungu, makasiriko juu ya mtu mwingine ambaye anacho kitu ambacho hauna. Okay, my friend has a car and mimi sina car, so namuonea wivu kwa sababu yeye analo. Na mara nyingi wivu hauwagi eti wivu eti namuonea wivu kwa sababu nampenda. No, kwa sababu that thing you don't and unataka hicho kitu wewe unacho. So feeling ya kwanza unaweza kuwa nayo au attitude ya kwanza ni kumuonea mwenzako wivu as if ha deserve kuenjoy that advantage, ha deserve kuwa kwenye that position, ha deserve kuwa kile kitu ambacho anakuwa nacho. Sorry, kuna watoto wanalia. Lakini unahisi wewe ndio una deserve that position. Okay, mimi personally nishai kumuonea mtu wivu. Nishaonea rafiki zangu wivu, yeah, mostly ni watu ambao wako close to me, not watu ambao wako far. And kuna time ambacho nilikuwa nafanya nikipata wivu, yani sijui nisemaje, wewe mwenyewe unajinyima furaha unapokuwa na wivu. Like, okay, mwenzako analo gari, wewe hauna. And you are here unaona wivu, unatamani yani una makasiriko kwamba kwa nini mwenzangu ana hichi kitu, mbona mimi sina? You know, unakuwa una rob yourself of your peace, unakuwa unajinyima mwenyewe amani, unajinyima mwenyewe furaha, unajinyima mwenyewe yani kuwa katika hali nzuri ambayo utaenjoy simply because unataka kitu kingine ambacho mwenzako anacho. And wivu unakusababisha wewe usiwe grateful. Unajua kila siku tunatakiwa tuwe kwenye place of gratitude. Like tunamshukuru Mungu kwa vitu ambavyo tunavyo, tunamshukuru Mungu kwa hali ambazo tunazo, and we believe God for the best things ambavyo will happen in the next time, kwa wakati mwingine. Lakini right now, right here, just be grateful. Lakini wewe unakopo unashindwa kuenjoy vitu vyako, unashindwa kumshukuru Mungu kwenye present time ambayo uko nayo or kwenye things ambavyo you own right now, lakini unakopo uko na resentment. Yani Mungu hawezi akakubless kwa kitu ambacho yani unamuonea mwenzako wivu kwa hicho. No, Mungu hawezi akakubless there. God bless you here now. Sawa. Katika hali hiyo itakuwa kusaidia wewe hata kupokea vitu vingine ambavyo Mungu wants. Hautaweza kuenjoy vitu ambavyo uko navyo. And most of time utakuwa ni mtu ambaye una chase out of you. Utakuwa ni mtu wa kukimbizia, kutafutia, kuhangaika. Like ukiona unakuwa unatafuta furaha kwa watu wengine, unatamani, unatafuta furaha kwenye vitu. And hii hali inaweza kukufanya wewe usiwapende watu, usijipende wewe, and usipende ulivyo navyo, ukajiona like wewe sio thamani, you don't deserve, and ukajiona wewe hufai. You understand? Yeah, ukawa demotivated, ukakosa morali ya kufanya mambo yako, lakini pia unaleta chuki na mashindano yasiyo ya lazima, to which you will die. Not necessarily ukaondoka kabisa duniani, lakini hutakuwa una progress. Anyway, so some things ambavyo nimevifanya hapa, like wewe ukiwa kwenye moment ya kuhisi wivu, What do you do? First of all, know kwamba it's a feeling ambayo as long as wewe ni mwanadamu, it will happen. Sijajua kwa wengine, binadamu wenzangu wengine au watu wengine, but according to me naona kama it's something ambayo really iko tu, ita happen anytime, any moment. So kwa sababu najua like this is something ambayo anytime can happen, so what do I do with it? Number one is knowing that Mungu naye anawapenda wale watu kama anavyokupenda wewe. Yani like wewe vile utakavyowajaji, like watu ni wazuri wabaya, whatever utakavyowajaji, God is for everyone. Mungu ni wa wote, anawapenda watu wote, na ndio maana wote ametupa pumzi, na ndio maana wote anatupa jua na mvua, na ndio maana wote katugea masaa yote wote 24. You see, so God loves them. Yaani wewe utakavyojaji wajaji utakavyojaji, lakini mwisho wa siku conclusion ni God loves them. Kama Mungu anawapenda, ni kazi ya Mungu as a father kutupa the best. So anything ambacho nahisi kwamba watu they don't deserve, remember that God loves them. So kama Mungu anawapenda, who are you to hate them? Uko tayari kuwa na battle with God to hate someone ambao anawapenda for real? Okay, I know you are not. So just know kwamba those people Mungu pia anawapenda. And second, just to know like they work hard. Sawa? Yeah, mafanikio yetu yanatokana na source nyingi nyingi. Sitozungumzia source zote, but working hard. People do work hard. Watu wanafanya kazi, watu wanajituma, watu wanafanya whatever it take wao kukua pale katika zile positions. So just know like they work hard. So na mtu hata Biblia imesema mtu anaofanya kazi and like mtu anaolima deserve matunda. So it's obvious they work and katika kazi zao wanategemea kupata the best. So they work hard. So if they did, and you work too. Acha wivu tu na makasiriko. And sometimes it is their time. You never know those people wamemsubiri Mungu kuwepo hapo alipo kwa kiasi gani. Umeona? Kwa hiyo just know that is their season and you embrace your season. Umeelewa? Kuna watu saizi wako wanapanda, kuna watu katika hiki kipindi wako wanavuna. Embrace your season. Usiache kupalilia kitu chako kwa kuona mbona yule kavuna saizi, wewe ulipanda saa ngapi? Umeelewa? So always jua it is that time. Na Biblia says Mungu amekifanya kila kitu kuwa bora au kuwa kizuri katika wakati wake. Usikimbilie jambo. Embrace your season and hope for the best, like God one day atanifanyia na mimi, and be grateful. Number two, no need for comparison. Hutaki kujilinganisha linganisha. Jua wewe ni unique you, you're different you, and love you and celebrate you. So hakuna haja ya kucompare mafanikio ya mwenzako, hakuna haja ya kulilia, kulinganisha mahusiano yako, kulinganisha familia zako, hali ya uchumi wako na mtu mwingine. No, no, no. Enjoy your life. Ishi vile unaweza, ishi vile unataka, ili usilete madhara ambayo hayana umuhimu kabisa, hayana ulazima kabisa. Kwa hiyo cha kufanya ni kwamba acha kujicompare compare. Yani wanasema the first person to compare yourself with is the mirror. And of course hata saizi ninavyoongea I have a mirror here. So kioo ndo kitu cha kwanza wewe kujilinganisha. Yani I mean, unavyojiangalia kwenye kioo, yule mtu unayemuona yule ndo mtu wa kwanza wewe kushindana naye. Sio your cousin, sio your sister or your brother, sio your friend, sio your neighbor, sio your, I don't know, schoolmate, whatever, coworker or anyone. It's you. Work on yourself. Kingine, jua thamani yako. Just know your value. Unajua kuna watu kwa sababu wamejitambua wao ni nani, they love themselves, they are happy and content, wameridhika na vile wako. Na wewe the same way, just know who you are, your values, I mean your, kwamba uko una thamani kubwa. And jipende. Say yourself you're worthy. Yes, I am worthy, darling. Yeah. So jitamkie those words, learn to love yourself and understand. Then ukijiona kama mimi ni bidhaa adimu, hutotaka kujifananisha na bidhaa nyingine, my friend. Yeah. Run your race. Kama nilivyosema, kaa kwenye mkao wako, tembea kwa mwendo wako, embrace your seasons, know you're different and run your race. Sorry. Stay on your lane, mind your own business. Acha kufanya fanya hivi kwenye mambo ya watu. Okay. And kuwa ni mtu wa kuwapenda wengine. Nimekwambia Mungu anawapenda wale watu. Kwa nini usiwapende? Kwa nini uwachukie? Na kuwa na beto na watu ambao wanapendwa na Mungu, it's expensive. How can you do that even? Okay. Na vile wanavyo celebrate their successes, na wewe celebrate too.
Pray for them. Ukiona wamepata, yani waongezee wapate tena. Kuna ile hali utakuwa una feel ndani yako like, wow, yes, I've done something. And like umepata mtu unamwonea wivu, baadaye ukaanza kusema tu Mungu, mimi nakushukuru kwa ajili ya yule mtu. Naomba umuongezee pale. Kuna hali unaoipata wewe mwenyewe yani ya furaha, ya kujipenda mwenyewe, ya kuwapenda wale watu zaidi, yani ya kutamani hata kujifunza kutoka kwao kama you need to learn from them, ya kutamani kwamba watu waendelee kusucceed. Yani sijui unaelewa. Anyway, yeah, so hicho ndo chenye nataka nikiseme kuhusiana na wivu. Wanasema sometimes wivu ina work kama motivation, like itakuwa na kumotivate wewe ku work hard. Okay, it's good, lakini don't stay there. Ikikufanya work hard, work hard, work on yourself. Acha kupambana na useme ni lazima na mimi nipambane naye au mimi nipambane ili niwe kama yeye. You won't be like anyone. You have to be like you and like God. Full stop. Hivyo vingine hayakuhusu. So work on yourself, baby. Have a nice time. Have a nice day. Don't forget to subscribe, like, comment, and share. And I love you. Thank you for your support and love.